Yaani kwa muda tuliofika mimi na rafiki yangu hatujawahi kuona mtu amefungua.
Ndio. Lakini rafiki yako si alikuwa yeye, si alikuwa haishi pale au ilikuwaje kuwaje? Yaani tuweke wazi, mtazamaji wetu angependa kufahamu.
Yaani mimi na rafiki yangu tulifikia pale wote.
Ah, mlifikia wote.
Wote, kwa sababu yeye kipindi kile anasema ametoka huko Kenya, yaani alikuwa kwa ndugu yake.
Ndio,
Kwa hiyo yeye alitamani mimi nikae karibu na mtumishi ili nikipata matatizo mtumishi apate muda
ndio, uwe unaombewa. Ah, ndio.
Kwa hiyo hakutaka kukaa mbali na mimi, akataka kuungana na mimi mpaka nitakapopona.
Aha.
Kwa hiyo yeye mwenyewe mazingira ya pale yalikuwa ni nani.
Sawa, mtazamaji wetu na imani atakuwa kaelewa. Sasa tuendelee kuhusiana na hiyo ishu ya chumba. Baada ya hapo, baada ya kuanza kukupa hayo masharti kwamba usikifungue, ni nini kiliendelea baada ya hapo kati ya wewe na mchungaji?
Baada ya hapo mimi hapa ikabidi nitii masharti ya pale ndani, kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni na mazingira ya pale, kwa sababu nilienda kwa ugonjwa.
Ndio,
Ikabidi nitii masharti. Nikasema sawa baba, nimekuelewa. Akasema haya, utakuwa unafanya kazi hapa, tunaenda ibadani wote, lakini ninakuomba kitu kimoja tu, hicho chumba usije ukafungua, kwa sababu yani kina vitu ambavyo nimehifadhi ni vya siri sana. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo nikawa naendelea na mambo mengine na mchungaji akaendelea na mambo mengine. Kadri siku zilivyozidi kwenda, nikaa nakaa nafikiria sana, hivyo vitu vya siri ni vitu gani ambavyo mimi kuviona, nikiviona labda kinaharibika kitu, ni vitu gani? Nikawa natia mashaka sana na yani na huruka ile ya kwenda kukifunguaga kile chumba. Sasa siku moja
ndio,
niliamka, kuamka kwangu nawahi sana, kwa sababu nawahi kuamka nifanye shughuli za pale ndani, ndipo niendelee na mambo mengine.
alfajiri. Ndio, ndio,
Nilideki, nilideki. Baada ya hapo roho ikawa inanituma sana niende nikafungue kile chumba,
roho inakusukuma ina.
yaani inanivuta sana nikafungue kile chumba niangalie hivyo vitu ni vya au mahela au ni nini.
Ndio.
Umeona?
Aha, ikawaje?
Baada ya hapo kile chumba, yani ile funguo alikuwaga wametundika pale juu. Nakumbuka nilienda nikaangalia angalia mazingira nikakuta hamna mtu anaye.
Funguo ilikuwa imetundikwa katika chumba kingine au maana kama ni chumba ambacho umeelekezwa kwamba ni cha siri, hatutegemei kama ingewekwa funguo pale. Hiyo siku ilikuwaje mpaka funguo ikawekwa? Au tuelekeze vizuri, mtazamaji angependa kufahamu kwamba hiyo funguo siku hiyo ilisahaulika hapo au ilikuwaje kuwaje, kwa sababu umeshatueleza kwamba chumba kilikuwa ni cha siri.
Yaani mimi mwenyewe sikuelewa namna yani ya kuiona ile funguo. Kwa sababu gani? Siku zote nakaa pale sijawahi kuiona ile funguo mazingira yale.
Aha,
Ila kutokana na siku hiyo sielewi, sijui ni muujiza gani ambao ulinitokea na roho ikawa inanituma nikafungue ule mlango. Sasa ilinituma baada ya kukuta funguo inaning'inia pale, nikasema hii funguo ni ya mlango gani?
ndio,
Kwa sababu funguo ni ya kipekee, ipo tofauti na milango mingine.
ndio.
Nikatamani sana niende nikafungue nione ndani kuna nini. Baada ya hapo nikaiona, nilivyoiona ile funguo nikaenda kuichukua. Sasa roho ikawa inanituma nyingine fungua, nyingine inanituma usifungue, nyingine inanituma fungua, nyingine inanituma usifungue. Nikasema kwani nikiona hicho kitu cha ajabu natupa, bora nifanyeje? Nifungue nikaangalia huko ndani kuna nini. Baada ya hapo nikafungua. Kufungua,
Ndiyo, kabla ya hapo kwanza hujaelekea kwenye kufungua. Hapo wakati huo unataka ufungue hicho chumba, labda pasta na mke wake walikuwa wako maeneo gani au walikuwa katika chumba gani au mara gani? Tueleze kwa kifupi, mtazamaji wetu angependa kufahamu kwa wakati huo walikuwa wako wapi wao.
walikuwa chumbani kwao. Kwa sababu gani? Walikuwa washazoea, yani washanizoea kwamba mimi ninawahi kuamka, nafanya shughuli zangu zote.
Ndiyo,
Wenyewe mida yao ya kuamka ilikuwa saa 2 hivi, saa tatu tatu hivi, mtu unakuta ndo anaamka.
Aha.
Sasa mimi yani, ukiona siku hiyo labda amewahi pasta kuamka, amepatwa na dharura. Sasa mimi nilikuwa naamka saa 11 naanza kufanya usafi. Nyumba ilikuwa ni kubwa, afu ukiangalia uwanja nao hivyo, yaani ukitoka hapo ndani utoke nje ukafagie, uanze kuzungukia kumwagilia. Kwa hiyo nilikuwa najiimu, umeona. Baada ya hapo nilivyofungua sikutaka, yani niliangalia kwanza mazingira ili nisije nikafanyeje nikakutwa. Niliangalia mazingira hivyo nikakuta yapo kimya, nikaingia. Kuingia nilichokutana nacho,
Ulikutana na nini? Kwanza mtazamaji wetu angependa kufahamu, kwa sababu mpaka ukapata huo ujasiri wa kufungua siku hiyo, tunategemea tutapata kusikia sasa siri zilizo ndani ya hicho chumba kwa upana zaidi. Tueleze, baada ya kufungua ulikutana na nini? Tueleze.
Nilikutana na vitu vya ajabu. Yaani mimi ni yani katika kuishi nyumbani maisha magumu vile, nilikuwaga nasikiaga tu kwamba kuna misukule hivyo, kwa sababu nyumbani ni kijijini kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo nilikuwaga nasikiaga tu kuna kuwaga na misukule, yani vitu vya ajabu ajabu vya kichawi, yani
Kwa hiyo tuseme siku hiyo uliona misukule katika hicho chumba?
sio misukule tu, na vitu ambavyo wanasemaga sijui, yani ni sehemu kama ya uganga uganga fulani, afu nakutana na watu wa ajabu, wengine inaonekana ni wa muda,
Ah, ni kama kilinge.
yani ndo hivyo,
Ah, kwamba kulikuwa na vibuyu vibuyu mle au kulikuwa na
yani vibuyu vibuyu, alafu watu unakuta hawajavaa nguo, yani ni watu wa ajabu ajabu, umeelewa?
ndio
Kwanza baada ya kuona hivyo tu nilishtuka,
ulishtuka.
nilishtuka
Aha,
nikabamiza mlango kutoka nje.
aha, ukaubamiza. Aha, ndio.
Kubamiza mlango wakashtuka kule ndani. Wa kwanza alikuwa baba mchungaji kutoka,
Ah, yeye pasta na, pamoja na mke wake
yeye alikuwa wa kwanza. Mama akatoka.
akatoka. Ndio,
Kutoka ile tunagongana sasa mlangoni, ule mshtuko, kwa sababu nilipiga na kelele
ndio, ulipiga na kelele, yaani mayowe.
kwa sababu kitu ambacho sijawahi kukiona alafu ndo nakiona,
Ehe, ikawaje? Ehe, tuelezee sasa.
alafu nikija yani kuchekesha akili yangu mimi, vitu vya design ile huwa naambiwa kwamba wanashiriki waganga na wachawi wachawi, labda wamemuua mtu fulani wanamweka ndani. Sasa nakutana navyo kwa mchungaji, nilishtuka sana, nilishtuka hapo hapo nikapiga kelele
We, oh, hukuzimia?
huku nakimbia, ile nakimbia nikabamiza mlango, ile nabamiza tu mlango, baba mchungaji huyo hapo.
Ndio. Sawa. Kabla ya baba mchungaji, vitu turejee kwanza hapo vitu ulivyoviona mle ndani, na umetuonesha kwamba uliona vitu mithili ya kama binadamu kama watu, lakini walikuwa hawaeleweki. Walikuwa wamevalia mavazi au walikuwa wako katika hali gani? Kama ni mavazi, mavazi ya rangi gani? Yaani hali zao zilikuwaje? Kwa kifupi, tuelezee kwanza hali ya kile chumba na wale watu ambao uliwaona katika kile chumba.
Yaani kiujumla wale watu ambao yani inaonekana ni muda mrefu wamewekwa ndani, wamekuwa kama mataira taira hivi,
Walikuwa wakitoa sauti yoyote?
yaani hawaongei, ila yani nilivyotokeza tu wakataka kuja kunishika,
Wanakusogelea?
wananisogelea.
Aha.
Alafu pili, wengine yani nywele zao ni ndefu, unajua ndefu,
Ndefu.
yani kiasi kwamba mtu ukimwangalia, yani umekutana naye hivi ghafla,
Ndio.
yani sidhani kama wewe mwenyewe unaweza ukaganda.
Kucha zao labda ulijaribu kubahatisha uangalie kidogo.
Yani ile unakuja kuangalia mtu anakusogelea, alafu mikono yake kainyenyua, yani kama anataka kukuwau hivi.
Yaani kwanza ni kitu ambacho nilipigwa na butwa kukiona kwa mchungaji. Yaani kwanza nilipiga kelele hizo, yeye mwenyewe akashtuka.
Ndiyo. Ehe.
Yaani
Tuendelee mbele kidogo sasa. Baada ya kushtuka, umetueleza hapo sasa, akaja macho yakagongana uso kwa uso. Yeye alionyesha muonekano gani au alikuwa katika hali gani? Alishangazwa au nini kilitokea baada ya pale? Tuelezee sasa situation iliyoendelea baada ya pale sasa mmekutana.
Tulivyokutana kwanza alinikuta nimeshika mikono kichwani.
Ndiyo.
Akaniangalia mimi hapo hapo ndo nikapiga magoti. Kupiga magoti. Akasema unapiga magoti ya nini? Unapiga magoti ya nini? Wewe si nilikukataza kuingia huko? Mimi kiukweli sikumjibu, machozi yalikuwa yananitiririka tu. Akasema umeshaanza kuwa jeuri kwa sababu gani? Hukutaka kunisikiliza. Nilikwambia usiingie huko na wewe umeenda kufungua mlango wa nini? Akaanza kunifokea pale. Mimi nikawa nalia tu, nimepiga magoti pale nalia. Akasema unalia, unamlilia nani? Kuna mtu kafa hapa eh? Kwa nini mtu unaambiwa kitu uelewi? Mimi nikawa nabaki kumwangalia, nimekaa kimya, nalia. Akaniambia sasa, kwa vile wewe umeamua kitu ambacho nimekukataza usifanye umefanya, utakuja kuyaona matokeo mbeleni.
Wakati huo mama mchungaji alikuwa wapi? Naye alikuwa akishatoka au alikuwa bado yuko chumbani?
Yaani hivi vitu, yaani vile vitu mle ndani inaonekana kama vilikuwa vina nani, yaani kama vya miujiza miujiza. Unakuja kuangalia kule getini kuna yule nani tunaita
Gateman, mlinzi au bodyguard wake.
Hivyo.
Ndiyo.
Afu yule naye hakuja,
Lakini sauti alizisikia wakati mnabishana pale.
Yaani hakuja, na mama mchungaji pale pale hakuja, Hakuja.
Hakuja.
Yaani akawa yeye tu. Sasa tukawa tunabishana wawili,
Ni kama vile kuna shirika fulani, mazingara fulani.
yaani kama kuna kitu
Kwa hiyo iliwaficha wao, ni kama iliwafumba.
Sasa Baada ya hapo akanifokea sana pale, akasema kwa vile umeamua kufanya hivi vyote utaona matokeo yake.
Ndiyo, tuendelee.
Nikasema baba, naomba unisamehe. Akasema nikusamehe kwa vile umeamua kukiuka masharti yangu, yaani matokeo ambayo utakutana nayo utakuja kuamini. Nilitambaa mpaka nikafika miguuni kwake, lakini hakutaka hata kunielewa. Baada ya hapo akaingia ndani, nikabaki ni mtu ambaye yani pale pale nilikaa chini nikafikiria. Nikainuka nikaenda chumbani kwangu nikalia, nikawa nafikiria sasa kauli aliyoniambia kitanikuta nini mimi, maana mateso niliyoyapata kule kijijini ni makubwa. Haya, leo tena naingia kwenye mateso ambayo sielewi hata nitapitia nini. Nililia sana, sikutaka sasa nimshirikishe mama mchungaji kwa sababu kwa muda huo nikakuta kama kuna vitu vitaingiliana, nikabaki pale. Sasa siku moja nikamshirikisha yule mama, akaniambia, yani nilianza kumsimulia namna ambayo nimekutana nayo.
Ndiyo.
Baada ya kumshirikisha akaniambia, wewe uliingia kile chumba? Nikasema funguo uliipata wapi? Nikamwambia mama, mi nilikuta tu siku hiyo, yaani nimeikuta funguo pale juu. Akaniambia uliikuta? Nikamwambia eh. Akasema mimi unajua sijawahi kuiona funguo ya hicho chumba. Nikasema kweli? Akasema eh. Nikamwambia sasa nilivyotoka baba aliniambia hivi na hivi na hivi.